Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullahu, nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiuna wan-nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Laqad akhadha Allahu mithaqa bani Israil wa arsalna ilayhim rusula kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun. Wa hasibu alla takuna fitnatun fa'amu wa sammu thumma taba Allahu alayhim thumma amu wa sammu kathirun minhum wallahu basirun bima ya'malun. Tuko kwenye sura ya 5, Suratul Maida, na leo tunaondokea kwenye aya nambari 69. Tulifika hapo katika darsa iliyopita. Inasema, innal ladhina amanu, hakika ya waumini, walladhina hadu, na wale waliojifanyia dini ya Uyahudi, wasabiun, na watu mapagani wasio na kitabu, wanasara, na Wakristo. Man amana billahi wal yawmil akhir, atakayemwamini Allah na akaamini siku ya mwisho, wa amila saliha, na akafanya mema, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watakaofanya hivyo hapata kuwa na hofu juu yao yatakapotokea yale ambayo watu wengine watatishika wakiyaona, wao hawatotishika, hawatokuwa na hofu. Na yatakapowasibu yale yatakayowasibu watu ambayo yatawapa huzuni, basi wao hawatohuzunika. Madamu waliamini na wakatenda, hawatopatwa na hofu wala hawatohuzunika. Laqad akhadhna mithaqa bani Israil. Aya 70, Allah anasema tulichukua ahadi yenye uzito wa kiapo kwa wana wa Israil, wa arsalna ilaihim rusula, na wana wa Israeli tumewatumia mitume wengi tu, si watu wapumbavu, wameishi katika maisha ya uongozi wa wahai kwa muda mrefu. Kullama jaahum rasulun, lakini watu hawa kila anapowajia mtume, Kila akipelekwa kwao mtume, bima la tahwa anfusuhum, mtume anayekwenda kwa wana wa Israeli, na mtume huwa ni mtu aliyetumwa, anafikisha alichotumwa. Sasa kwa wana wa Israeli huu utume haupokelewi vizuri. Kullama jaahum rasulun, wana wa Israeli kila akiwajia mtume, bima la tahwa anfusuhum, akawaletea ujumbe usiopendeza kwenye nafsi zao. Mtume anafikisha, lakini wanaofikishiwa huwa wanalipima lile lililofikishwa. Wakipelekewa jambo ambalo nafsi zao hazilikubali, fariqan kadhabu wa fariqan yaktulun, hao mitume wanaofikisha wengi wana Waisraeli waliwakadhibisha mitume, wa fariqan yaktulun, na wengine waliwaua kabisa, yani mtume anauawa. Tuanze kwenye hiyo aya 69. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini. Ai, maana yake innal ladhina saddaqu Allaha wa rasulahu, hakika ya wale ambao wamesadikisha maagizo yaliyotoka kwa Allah na wakayatia kwenye utekelezaji, na wakamsadikisha yule mtume aliyetumwa kuwafikishia. Kwa hiyo tasdiq mara nyingi tunasema ni practicing. Umeletewa agizo ukalikubali na ukalitia kwenye utendaji, hiyo ndo tasdiq. Kwa hiyo imani huwa inaambatana na utekelezaji. Kama umeamini, tenda basi hicho ulichoamini. Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, imani ya mtu haipimwi kwa anavyojisifia mwenyewe mdomoni, wala haipimwi kwa muonekano wake, anavaaje Kiislamu au vipi. Lakini imani mbele ya Allah, ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, ni ile ambayo imekitishwa vizuri moyoni mwa mu'min na ikawa inaonekana kwenye amali za muumini huyo, lile analojua hili ni jema. Imani inakuwa ni kitu cha moyoni, lakini tasdiq ya hicho alichoamini, basi maadamu anajua hili ni jema, lina thawabu, hutenda kwa kutaka hizo thawabu. Kwa hiyo kaamini na katenda. Kama anajua hili jambo ni dhambi, nimekatazwa, moyoni anajua hili jambo ni baya, dhambi, nimekatazwa. Lakini haitoshi kuwa moyoni unajua kuwa hili dhambi. Tasdiq maana yake hilo jambo ulipishie mbali, usije ukalifanya. Kwa hiyo kujizuia kufanya lisilotakiwa na kufanya lile linalotakiwa ndo tasdiq, na hiyo ndo kipimio cha imani ya mtu. Lile uliloamini, maisha yako yawe yanaonekana unaishi kwa mujibu wa ulichoamini. Hili zuri lina thawabu, na hiyo thawabu mimi naitaka, kwa hiyo nalitekeleza ili nilipwe. Hili baya, na mwenye kufanya baya anapata dhambi, kwa hiyo mimi naliwacha na naogopa kupata hiyo dhambi. Haya ndo maisha ya halisi ya imani, ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Kwa hiyo ametafsiri Allah subhanahu wa ta'ala, ametafsiri mufassir maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu, hakika ya walioamini. Anasema alladhina saddaqu Allah wa rasulahu wa humul muslimun, ni wale wanaotekeleza anavyotaka Allah kama alivyofikisha mtume wake, na hawa ndo wanaoitwa waumini, Waislamu. Humul muslimun, hawa ni Waislamu. Walladhina hadu, tusikilizane kwa makini, tusikilizane kwa makini. Waislamu Alladhina amanu, walioamini na wanatekeleza kwa mujibu wa imani yao. Walladhina hadu, na wale waliojifanyia dini yao ya Uyahudi. Alivyosema walladhina hadu, maana hii Yahudia sio dini iliyotoka kwa Allah. Hawa watu na kabila yao wenyewe wameamua kujitenga, kujibagua, kujitukuza, ikawa lile kabila lao au taifa lao lina dini yake yenyewe. Kwa hiyo dini wamejipangia wenyewe, haijatoka mbinguni dini inayoitwa ya Kiyahudi. Mara nyingine unakuta Allah anasema walladhina qalu inna nasara, wale waliosema sisi ni manasara. Nasrania sio dini iliyotoka mbinguni, wenyewe ndo wamejiita hivyo, wakajitengenezea dini yao, mila yao na hivi. Kwa ni kitu man made, kimetengenezwa na mtu, wenyewe ndo wamejipangia hivyo, sio dini zilizotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa walioamini Waislamu, walladhina hadu, na wale waliojifanyia dini yao ya Uyahudi, wa humul yahudu, hawa ndo hao Mayahudi. Alladhina hadu humul yahudu, waliojifanyia dini yao ya Uyahudi ni Wayahudi hawa. Wasabiuna, na masabii, wa hum taifatun minan nasara. Asabiun ni aina moja, dhehebu moja, kundi moja la manasara. Lakini manasara hawa abadul kawakib, hawamwabudu Allah, wanaabudia viumbe kama nyota, jua, mwezi, ndio wanaitwa sabiun. Ndio maana nikasema mapagani, maana hata hicho kitabu hawana habari nacho. Wao wanajitengenezea miungu yao wanayopenda tu katika viumbe wa Allah wakaabudia. Wanasara na Wakristo ambao Bwana Yesu yumo ndani yao na wana kitabu chao wenyewe kina maneno ya Bwana kama wanavyosema, lakini hawafuati Injili wala hawamfuati Isa kama alivyofundisha Manasara. Wa hum atba'u Isa, hawa kwa mujibu wa maneno yao ni wafuasi wa Yesu, ndo waliomkweza wakamsifia kupita kiasi, wakamwita yeye ndo Mungu mwenyewe, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Wengine wakasema mwana wa Mungu, mwingine wakasema ana hisa katika uungu wenye utatu mtakatifu. Hawa wote alladhina amanu walladhina hadu wasabiun wanasara, makundi mane hayo, dini nne hizo zimetajwa, lakini haimaanishi kwamba Allah zote hizi anazitambua. Hili suala tumelisoma, ndo nikasema munisikilize kwa makini. Tumelisoma vizuri kwenye Suratul Baqara. Kuna aya inasema innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiun man amana minhum billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kuna watu baadhi yetu tuna uwezo mdogo wa ufahamu. Kwa hiyo kuna Waislamu mashekhe wametafsiri kwa kusema hawa watu wa dini nyingine hawana ulazima wa kumkubali Muhammad na hawana ulazima wa kuwa Waislamu, mradi wamemwamini Mungu na wanafanya mema, wataingia peponi kwa sababu ya amali zao, kwa kuitegemea aya ile. Ushahidi wao wanasema Allah mwenyewe kasema si lazima watu wamuamini Muhammad, kwa sababu kaorodhesha dini mbalimbali mbali. Akasema innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiin man amana minhum billahi, atakayemwamini Allah miongoni mwao, watu wa dini zote hizo Alafu wanasema na wote hao wanaamini Mungu yupo muumba, wanaamini kuna uzima wa milele, kwa hiyo wamemwamini Mungu. Wal yaumil akhir, kuamini kuna uzima wa milele ndio hiyo, kuamini kuna siku nyingine ya mwisho, kuna maisha baada ya dunia hii. Wa amila saliha, na wakafanya mema. Na watu wa dini zote hizi wako watu wanaofanya mema, wanatoa misaada, sadaka na hivi. Kwa hiyo wenyewe wanajuzisha tu. Sasa madamu wanaamini Mungu yupo, wanaamini kuna siku ya mwisho na wanatenda mema, mema yao wanalipwa na yatawawezesha kwenda peponi. Falahum ajruhum inda rabbihim, kwenye Suratul Baqara. Hawa kwa mema wanayofanya malipo yao watayakuta tu mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na hakuna hofu juu yao wala hawatahuzunika. Hapo ushapandishwa mkenge na unasema iko aya, Mungu mwenyewe kasema, si lazima uwe Muislamu. Unaweza ukawa Yahudi, ukawa Nasara, ukawa Sabi, unaabudu jua, nyota, mradi tu utende mema na ujue kuwa Mungu yupo. Ndo wanavyotafsiri. Tafsiri hiyo ni makosa, kwa sababu hawakufahamu hapo ujumbe uliomo kwenye hiyo aya. Kwa hiyo hiyo ya Bakara na hii kwenye Suratu Ali Imran zinafanana, ndio nikasema munisikilize kwa makini. Innal ladhina amanu, hakika ya walioamini. Mu'minun ni atba'u Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wafuasi wa Muhammad. Sheikh amewatafsiri hapa kwa kusema innal ladhina saddaqu Allaha wa rasulahu, wale waliomsadiki Allah wakayasadiki aliyoyatuma Allah kwa kuyatia kwenye utendaji, na wamemsadiki mtume wake aliyekuja kuwaletea hicho alichotumwa. Akasema wahumul muslimun, hawa ni Waislamu. Waislamu ni atba'u Muhammadin, wafuasi wa Muhammad. Walladhina hadu, na wale wenye dini yao ya Uyahudi, humul yahudu, hawa ndo Mayahudi. Wasabiun, na masabii washirikina. Sheikh amesema hum taifatun minan nasara, sabiin ni aina ya dhehebi ya ukundi la Kikristo, manasara. Hawa wao abadul kawakiba, wanaabudu viumbe vya angani huko, nyota, jua, mwezi, sayari nyingine. Mtu hujichagulia tu akasema huyu Mungu wetu, akaabudia. Wanasara, na Wakristo wengineo wa kawaida wanaomwamini Bwana Yesu. Wa hum atba'u Isa, hawa ni wafuasi wa Isa. Haya, wana nini watu hawa, makundi haya manne? Jawabu au shartu inna man amana billahi, imeanza inna, innal ladhina, hakika ya watu ambao amanu, hadu, sabiuna, an-nasara, hakika ya watu hawa, man amana billahi, awe atakapokuwa katika kundi lolote hilo, Muislamu, Msabii, Myahudi, Mkristo, kuna kigezo ambacho kinatumika mbele ya Allah kuuthibitisha Uislamu wa mtu, imani ya mtu, amali za mtu. Ndo hii hapa jawabu ya inna. Man amana, kuna ukaguzi, anakaguliwa mtu. Hata huyo Muislamu mfuasi wa Muhammad anaweza asiwe kapatia, anawezekana akawa hakupatia njia ya sawasawa. Kwa hiyo hili ndo kigezo, wote hawa waliangalie hili, imani yake kwa Allah iwe nzuri, na asimkatae mtume yoyote katika mitume aliyowatuma Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayekuwa imani yake ya kumwamini Allah ni imani sahihi, Vile anavyotaka Allah kuaminiwa. Kwa hiyo hata huyu Muislamu mfuasi wa Muhammad anapaswa ajikague imani yake kwa Mola wake, kwa sababu Allah anasema wa minan nasi, katika watu hawa, man yaqulu, unaweza ukamkuta anayesema amanna billahi wal yawmil akhir, tunamwamini Allah na tunaamini kuna siku ya Kiyama. Wama hum bimuminin, lakini wakawa si waumini kweli. Haya maneno wanayasema vinywani mwao na vitendo hufanya baadhi ya vinavyoonekana ukamuona kweli yuko katika msimamo, lakini akawa kwa uhakika hajafiti katika vigezo vya imani. Wama hum bimuminin, wanakuwa sio waumini, wanafiki. Yukhadi'una Allah, wakisema hivyo na wakafanya vitu vya kuonekana, huwa wanatumia ni ujanja wa kumhadaa Allah. Walladhina amanu, na ni ujanja wa kuwahadaa waumini wa kawaida, watu watuone na sisi ni miongoni mwao, watukubali sisi wenzao, lakini wana ajenda nyingine nyuma ya pazia. Kwa hiyo kigezo, maudhui kubwa ya aya hizi iko hapa, man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan. Ikikaguliwa imani yake kwa Allah iko sawa, hivi ndo anavyotaka Allah watu waamini, na kila mtu akimbilie hapo. Huyo Muislamu, Myahudi, Mkristo anatakiwa aangalie hapa, imani yake kwa Allah iwe iko vizuri vile anavyotaka Allah watu waamini. Halafu amkubali kila mtume aliyetumwa na Allah, asimbague yoyote. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Hawa waumini wa kweli wamefundishwa waseme hivyo, sisi hatumbagui, hatumtengi yoyote katika mitume wa Allah. Mitume wote waliotumwa na Allah tunawakubali. Hasa hawa wengine wanasema Yesu Isa hatumtambui, si mtume. Wengine wanasema huyu Suleimani alikuwa mchawi, si mtume. Wengine wanasema Muhammad hatumtambui, kazua tu, yeye si aliyepewa utume. Hicho si kigezo cha kuwa muumini. Namkubali fulani, fulani simkubali. Na katika vitabu, kitabu fulani ninakitambua, vingine sivikubali. Sio kigezo cha imani ya sawa sawa. Waumini wameambiwa kulu, semeni kwa maneno na vitendo vyenu vionekane mnakubaliana na mnachokisema. Amanna billahi, tumemwamini Allah. Kulu, semeni amanna billahi, tunamwamini Allah. Wama unzila alaina, na tunaamini kitabu tulichoteremshiwa sisi, Qur'ani. Wama unzila ila Ibrahima wa Musa wa Isa, wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub. Tunaamini maagizo yaliyoteremshwa kwa Ibrahim, kwa Ismail, kwa Ishaqa na Yaqub wal asbati, na tunaamini maagizo yaliyoteremshwa kwa mitume waliozalikana na Yaqub, ndio wanaitwa asbat. Waqata'nahum 12 asbatan umama, wana wa Israeli tumewagawa matumbo 12, familia 12, ndo zinaitwa kabila 12 za wana wa Israeli. Kwa hiyo kote huko Allah katoa mitume. Kwa hiyo tunawakubali wote, maadamu wametumwa kwa Allah, tunawakubali wote. Wama utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim, tunayakubali aliyopewa Musa na Isa, na hawa wote ni mitume wana wa Israeli. Sisi waumini tumeambiwa tuseme tunawakubali wote, la nufarriqu baina ahadin minhum, hatumbagui hatumtengi baina yoyote katika mitume aliyowatuma Allah. Na kwa sababu wamepewa na vitabu, hatukikatai kitabu chochote katika vitabu alivyoteremsha Allah. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi Mungu huyo aliyewatuma mitume na akawapa vitabu ndo tunanyenyekea kwake, ndo Uislamu. Hiyo ndo sharti ya inna. Sasa Waislamu na wao wasije wakawa kama watu wa dini nyingine, Wakajisifia imani, lakini hawaishi kwa mujibu wa vigezo vya imani yao. Ndo wanasisitizwa waende kule, wawe na imani vizuri itakiwavyo kwa Allah, wawe na imani ya sawasawa kwa mitume wote aliyowatuma Allah, wafuate na wayakubali maagizo ya vitabu vyote alivyovishusha Allah, alafu wakae katika istikama. Hilo ndo lengo. Kwa hiyo makundi yote watakapokubaliana na hili, makundi yote hayo, Waislamu wenyewe, wafuasi wa Muhammad, Mayahudi, Wakristo, Masabii, wapagani, wakilikubali hili, wakikaa hapa, hiyo ndo lengo. Allah anasema fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wakaachana na mambo yao wenyewe na ushabiki wao, wakaja kwenye imani ya kweli, Allah atawasamehe, atawakubali, wataondoka vizuri, hakuna litakalowapa hofu wala huzuni. Man amana billahi wal yawmil akhiri wa amila saliha, mtu awe sawasawa, imani yake kwa Allah iwe vizuri, amwamini Allah, imani yake kwa siku ya malipo iwe sawasawa, ajiandae, ajitayarishe. Ndo kuamini kuna siku ya mwisho, ujitayarishe kwa sababu wewe ndo muhusika wa hiyo siku. Maisha yako yawe yanaenda katika kujiandaa na siku ya baada ya kuondoka hapa kwenye maisha haya. Wa amila saliha, uko kufanya amali njema ndo maandalizi yenyewe. Ufanye amali zako kwa mujibu wa imani yako, kwa vigezo vya maagizo ya vitabu, mitume. Yani Allah anakusudia kusema man amana min haulai almadhkurin, atakayepatia kwenye imani ya sawasawa katika makundi yaliyotajwa hapa, imanan sahiha, akawa na imani ile yenyewe sahihi, khalisan, iliyokuwa safi inayokubalika mbele ya Allah siku ya ukaguzi, akaonekana huyu muumini kweli. Huyu atakayepatia kukaa kwenye maisha ya kiimani, la yashubuhu irtiyabun, imani ambayo haina kigugumizi, sijui kweli au si kweli, ndo kiama kipo au tunasukumwa tunatishwa tu. Awe na imani ya sawa sawa inayotendewa matendo, billahi, kumwamini Allah, wa bil yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Kwa hiyo unaishi kwa kujiandaa na hiyo siku. Wa amila salihan, na ukaishi kwa kufanya matendo mema. Yuqarribuhu min Allah, matendo ambayo ukifanya yanakusogeza karibu na Allah, Allah anakukubali. Uwe Muislamu, uwe Yahudi, uwe Nasara, ukijirekebisha ukaikubali imani hii na ukaishi kwa mujibu wa imani kama hii, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Watakaopatia imani sahihi inayokubalika kwa Allah katika watu wa makundi haya, hawa hawana hofu wakiondoka katika dunia hii, wala hawahuzuniki kwa wanayoyawacha kwenye dunia yao, madamu wamepatia imani ya sawasawa na wakaishi kwa mujibu wa imani yao. Hawa ndo walioambiwa hawana hofu. Sio useme kwamba mtu hataki Wayahudi akitenda mema na kama anamjua Mungu yupo. Sio kujua Mungu yupo, watu wote wanajua yupo Mungu, lakini imani ina kigezo chake, apatie kwenye hicho kigezo. Ikipimwa imani na yake ikubaliwe, huyu ndiye. Kwa hiyo hata Muislamu naye anatakiwa ajikague sawa kila wakati. Huwezi kujisifia mimi Muislamu msikitini nakuja, lakini unaishi kama anavyoishi Nasara, unaishi kama anavyoishi huyo Swabi, unaishi kama anavyoishi Yahudi, alafu bado useme tu mimi nitakwenda peponi. Hiyo sio sahihi. Lazima ufuate procedure. Nini Mola wetu anataka, hicho ndo kinachoangaliwa. Kwa hiyo ukikipata hicho, hao ndo waliopewa guarantee, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waliopatia kile kinachotakiwa, hawa hawana hofu wala hawatohuzunika. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao.
Fala khawfun alaihim, watu watakaopatia kile ambacho Allah anataka, kama alivyowatuma mitume akawapa na vitabu vya miongozo, watakaopatia imani iliyoambatana na matendo mema, fima qadimu alaihi, fala khawfun alaihim, hawatokuwa na hofu, fima qadimu alaihi, kwenye amali zao walizozitanguliza kwa Allah. Mwingine akiondoka duniani vile anafumba jicho kwa kifo, anajua nimekosea, nishaharibu. Ndo wale wanaosema rabbi rji'uni, rabbi rji'uni, Mola wangu nirejeshe, nirejeshe, nipe muda wa nyongeza. Wa nini? La'alli a'malu salihan fima taraktu, nipate muda wa ziada ili nipate kufanya mema niliyoyawacha. Kuna mambo ya msingi ya muhimu sijayatekeleza bado, naomba muda. Wewe ushaishi miaka 80 haikukutosha, tena uongezwe miaka mingapi? Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah hamcheleweshei muda wake mtu yoyote ajali yake ikishafika. Kwa hiyo nirudishe, nirudishe, Allah anasema kalla, something never happen, kitu kama hicho hakitotokea cha mtu ajali imefika aongezwe muda, hakuna. Innaha kalimatun huwa qailuha, yale yatakuwa ni maneno tu anayekufa huwa anayasema wakati roho yake inachukuliwa, hayazingatiwi, hayasikilizwi. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, kitakachowakabili ni roho kutoka na wanawekwa barzakhi, kaburini, wanasubiri siku ya kufufuliwa. Kwa hiyo anayetaka anufaike ajikague mapema, aishi maisha ya kiimani, imani inayoambatishwa na matendo mema. Mapema ajirekebishe, awe Muislamu, awe Yahudi, awe Mkristo, awe Sabii, lazima akubaliane na lengo la kuletwa kwake duniani. Akilipata hilo, fala khawfun alaihim fima qadimu alaihi, hawatakuwa na hofu kwenye yale walioyatanguliza, walioyafanya yote yatakuwa wamepatia, wamefanya kwenye utaratibu. Min ahwali yaumil qiyama, hawahofu kwa sababu ya kuogopa adhabu au vitisho vya siku ya Kiyama. Wewe umeishi, umepatia, umefata utaratibu, kitakachokuogopesha nini? Uko safe, hakuna cha kukutisha. Lakini kama hukupatia huo utaratibu, lazima utakuwa na hofu. Unajua mimi nimekwenda pahala pabaya. Wala hum yahzanun, jengine wala watakaopatia wakaishi kwenye utaratibu hawatokuwa na huzuni, hawatahuzunika. Ala ma khallafu waraahum, huzuni humpata mtu kwa alichokiwacha nyuma ya dunia yake. Mwingine anahangaika hapa, taimu ya kusali hana. Akisikia swala swala anazinduka usingizini, anawahi kwenye maeneo yake ya kazi, biashara, anatafuta pesa. Yani kilichomo akilini maisha. Siku roho inachukuliwa, wale waalisa wanapata maneno ya ajabu ajabu. Unajua fulani kule anao ng'ombe wangu 85 na fulani nimemwachia gari, lakini si bahati mbaya sijakwambieni, ndo nakwambieni pale. Anataja mali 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 mali, lakini zote ndo anaziacha hizo. Hata kama zitapatikana watakuwa wamechukua warithi wake, yeye hazimnufaishi kitu. Kule anakokwenda hajafanya preparation yoyote, kaacha majumba mengi, lakini hakai hata kwenye jumba moja, anatiwa kaburini. Kaburi lake baya, hajaliandaa. Na mahala pa kufanya maandalizi ya akhera ni hapa kwenye maisha haya ya dunia hii tulionayo. Kwa hiyo ishi ukiwa na malengo mawili. Pambana ili ukimu mahitaji yako ya lazima kwenye uhai huu, kwa sababu ndo upo. Lakini vile unapoyafanya mambo yako kwa ajili ya uhai huu, uyafanye kwa method ambayo itakupatishia na faida ya akhera. Uwe na dual purpose, dual target. Fanya kwa ajili ya dunia yako ili upate faida ya akhera yako. Kwa hivyo ulivyofanya. Ni muhimu sana kuwa na imani sahihi inayoambatana na matendo mema. Unapata yote mawili, dunia yako na akhera yako.
Ukiangalia dunia peke yake utafanikisha dunia tu peke yake. Muda wa duniani ukisha, unakokwenda hujaandaa chochote, ndo utalia uombe muda, lakini usikilizwi na yoyote. Kwa hiyo waliopatia wakawa na imani safi ikaambatana na matendo mema kwa ajili ya Allah, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu yoyote katika hofu za akhera, wala hawatofikwa na huzuni kwa sababu ya kuyasikitikia walioyawacha duniani. Umejituma sana kutafuta dunia na ushaipata, halafu hunufaiki nayo, muda umeisha, unaondoka. Ukiondoka dunia na ulivyovihangaikia unaviacha hapa hapa, unakokwenda hujatayarisha chochote. Hata pale kaburini unapofikia hapana maandalizi, unaenda pabaya. Imefahamika hiyo? Kwa hiyo sio kasema wote wanaenda peponi, Mayahudi, Manasara, mapagani na watakaobahatika katika makundi yote kuanzia Waislamu wenyewe kuiseti ile imani itakiwavyo na wakaifanyia haki yake, hao ndo hawana hofu wala huzuni. Lakini hata kwenye Waislamu watakaoishi bila ya misingi thabiti ya imani, wakakosa na kuitendea mema, wana hasara vile vile, hata wakawa Waislamu. Ndio maana wakatajwa wote. Kuna kitu tunu hapo, ndo wanahimizwa wote hicho katika maisha yenu ya mpito haya ya mtihani, muangalie mnafanikiwa kuondoka nacho hicho. Mkikikosea hicho, hofu na huzuni itakuwepo tu, haikwepeki. Fala khawfun alaihim fima qadimu alayhi, hawatokuwa na hofu kwenye kile ambacho wamekitanguliza kwa ajili ya akhera yao, kitakuwa kimefata utaratibu na misingi sahihi mpaka akhera kinakubalika. Anafarijika mtu kwenda zake akhera na ana vitu vya kwenda kutumia, hana hofu min ahwali yaumil qiyama. Aogope nini katika mateso na vitisho vya siku ya Kiyama wakati kashafanya preparation, kajiandaa. Wala hum yahzanuna ala ma khallafu waraahum, wala waliopatia wakaishi kwa mujibu wa utaratibu hawatokumbwa na huzuni kwa yale wanayoyawacha duniani. Aliyoyaacha duniani ataona hayana thamani kuliko hayo anayokwenda kukutana nayo aliyoyaandaa. Hasikitikii chochote katika atakachokiacha duniani, kwa sababu kafanya maandalizi ya kutosha, na atakuwa ana roho yenye utulivu, anacho cha kujivunia kwenye maisha yake ya akhera. Kwa hiyo la yahzanun, la hum yahzanun, hawatohuzunika ala ma khallafu waraahum min ad-dunya, kwa kile walichokiacha huku nyuma yao katika mambo ya manufaa ya dunia. Baada muayanatihim jazila thawabillahi, hawasikitiki hawahuzuniki baada ya pale wanapokufa kuonyeshwa kile walichokitanguliza katika mambo ya kheri walioyafanya na thawabu watakazoonyeshwa kwamba haya ndiyo mafao ya amali zenu njema mlizofanya duniani. Roho ikichukuliwa, unaona hivi vitu vyote, vile vitu uliokuwa unaambiwa duniani vya kufikirika, wakati wa kufa kila kitu unakiona in reality, kwa uhalisia wake. Kwa hiyo hutokuwa na huzuni, kwa sababu ulivyotanguliza akhera pale utaona vina thamani zaidi na ni muhimu kwako kuliko hivi unavyoviacha katika dunia yako. Sharti ndo hiyo, imani iwe sawa, iambatane na matendo mema. Qala Ibn Kathiri, amesema mwanachuoni Ibn Kathiri kwenye aya hii, wal maqsudu, makusudio, message iliyopo kwenye hii aya, anna kulla firqatin, hakika ya kila kundi, kila dini katika hizo dini zilizotajwa hapo, amanat billahi wal yawmil akhir, akipatikana mtu katika kundi lolote akamwamini Allah ipasavyo na akaamini kuna siku ya mwisho, yani siku ya maisha ya akhera, akajiandaa, wa amilat amalan saliha, akajiandaa kwa kufanya amali njema kwa ajili ya akhera yake. Wala yakunu dhalika kadhalika, na suala hili la mtu kuamini na akaitendea haki imani yake haliwi hata yuwafika shari'ata almuhammadiya. Halipatikani suala la imani inayofanyiwa matayarisho kwa matendo mema mpaka muumini huyu akubaliane na sharia aliyopewa Muhammad. Muhammad ni mtume aliyekuja kufanya majumuisho ya dini zilizotangulia, vitabu vilivyotangulia kabla ya Qur'ani yake. Qur'ani ni compilation ya vitabu vya mitume wote waliotangulia kabla yake. Kwa hiyo ukisema sikubaliani na Muhammad, siitambui Qur'ani, huna utakachofanya ukawa umepatia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, walladhi nafsi biyadihi, ninakuwapieni kwa jina la Mola wangu ambaye nafsi yangu kaimiliki mkononi mwake, la yasma'u bi min hadhihi al-umma, hatosikiapo habari zangu katika umma huu wa mwisho. Na umma wa Muhammad ni watu wote walioko zama hizi zake, wanaomkubali na wanaomkataa wote ni ummati Muhammad. Kwa kanuni za utume, zama hizi kiutume ni zama za Muhammad. Sasa mtume anasema la yasma'u bi min hadhihi al-umma, hatosikiapo habari zangu kwamba mimi ni mtume wa zama za mwisho katika umma huu wa mwisho wa ulimwengu, baada yangu haji mtume mwingine, baada ya Qur'ani hakutokuja kitabu chengine. Hatosikiapo taarifa zangu katika umma huu, yahudiyan wala nasraniya, myahudi yoyote wala mkristo yoyote, thumma yamutu walam yu'minu bima ursiltu bihi, halafu myahudi huyo au mkristo huyo afikwe na mauti akiwa hajayaamini niliyotumwa kwayo, illa kana min ashabi nari, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni. Na afanye mema kwa dini yake, kwa imani yake kadiri atakavyofanya, aabudu mpaka muda uwe umeisha. Kama hamwamini Muhammad, ibada yake ni bure. Kwa hiyo sharti ya ile man amana billahi wal yawmil akhir itakuwa imekosekana. Aamini imani ya sawa, aitendee haki imani yake. Allah katuma mitume wengi, usimkatae hata mmoja. Kaleta vitabu vya mwongozo, usikikatae hata kimoja. Hiyo ndio imani ya sawa sawa. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi, watu wa dini nyingine watakapoamini imani mnayolazimishwa nyinyi waumini kuwa nayo, faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka. Wa in tawallau, lakini wakikataa kushika imani mlionayo nyinyi, fa innama hum fi shiqaq, eleweni hawa watu wameshapotea, wako upande mwingine, wameikosa haki. Fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Na weye mtume, hata kama watakufanyia vitimbi hawa, Allah atakutosha, atakulinda na vitimbi vyao, na Allah anasikia na anajua kila kitu. Kwa hiyo Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume katika mitume wa Allah. Ukimkataa ni sawa sawa na kuwa umewakataa wote. Kwa hiyo wote makundi yaliyotajwa hapa wanalazimika kumfuata Muhammad, kumwamini Muhammad na kuyakubali yaliyokuja kwenye ujumbe aliyopewa kwenye kitabu alichopewa. La yakunu dhalika kadhalika, haitokuwa hilo linalotajwa hapa kama ilivyotakiwa liwe, hata yuwafika shariata Muhammadiyya, mpaka mumin awe anakubaliana na sharia aliyopewa Muhammad, baada irsali sahibuha almabuthi ila jamii thaqalaini, baada ya kukubali alichopewa Muhammad ambayo ni Qur'ani, umkubali na aliyepewa ambaye ndo Muhammad mwenyewe, ambaye almabuthi ila jamii thaqalaini, mtume huyu wa mwisho Muhammad ametumwa kwa majini na binadamu. Yeye ndo mtume wa mwisho. Ukimkataa, fanya utakavyofanya katika mema, kuwa muumini kadiri utakavyokuwa kwenye imani yako, hujapatia imani ya sawasawa na haina tija kwenye maisha ya baadaye, umekosea. Faman ittasafa bidhalika, atakayejipamba na sifa hizi akasifikana na imani kama hii, fala khawfun alaihim fima yastakbilunahu, hawatakuwa na hofu baada ya kuondoka duniani Kwa lolote litakalokuwa wanakabiliana nalo huko mbele baada ya mauti, halitowatisha. Hakuna litakalokuja baada ya mauti kwao likawa linawapa hofu, yani wako salama, wamekaa kwenye safe side. Wala hum yahzanuna ala ma tarakuhu, wala hawatahuzunika kwa walioyawacha kwenye dunia yao, kwa sababu watakuwa wana bishara ya kutosha, wanayoyaendea huko ni bora zaidi na yana thamani kubwa kuliko wanayoyawacha duniani. Hahuzunikii mtu alichokiacha, mashamba yake, magari yake, vijumba vyake, wakati huko anaambiwa kuna makasiri mengi, wala hatoweza kuyakaa yote. Hataona alichotanguliza huko ni kizuri na muhimu zaidi kuliko anachokiacha hapa duniani. Kachuma, lakini akatanguliza kwa ajili ya kesho. Ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Waumini wameambiwa, enyi waumini, mcheni Allah, na kila mtu awe anaangalia katanguliza nini kwa ajili ya kesho. Hawa wamefanya, wamemwamini Allah, wakafanya kwa ajili ya dunia yao kwa mtindo ambao utawafaulisha kupata akhera yao. Kwa hiyo wakifikwa na mauti hawana hofu wala hawana huzuni. Fala khawfun alaihim fima yastakbilunahu, hawa walioamini imani ya sawasawa wakafa nayo hawatakuwa na hofu kwenye watakachokabiliana nacho baada ya mauti. Wala hum yahzanuna ala ma tarakuhu, wala hawatohuzunika kwa wanachokiwacha duniani maadamu walikuwa wako sawa. Waraa dhuhurihim, wanachokiwacha nyuma ya migongo yao, yani duniani. Hiyo ndo maana yake. Msije mkasema kumbe hata ukiwa Yahudi tu au Mkristo tu, muradi uamini Mungu yupo na ufanye mema. Hapana, unakosea. Hiyo imani yenyewe ina vigezo vyake, vigezo na masharti vinazingatiwa. Ukikosea, yani imekula kwako, kama wanavyosema watu wa mjini. Chunga uwe na imani ya sawasawa, halafu uiambatishe na haki zake, hapo ndo utakuwa umepatia. Ukikosea huo utaratibu, wewe ushakosea, hata kama unaitwa Uthmani au Abdul Manani, Abdurrahmani. Ukikosea utaratibu ndo umekosea tu, hata uwe na jina zuri. Laqad akhadha Allahu mithaqa bani Israil. Aya inayofuata Allah anasema hawa wana wa Israeli hawa si wapumbavu kwamba hawajui, kwa sababu kwa muda mrefu wamelelewa maisha ya wahi, wameletewa mitume wengi, na mitume hupewa vitabu vya mwongozo, lakini basi tu wanajitia hamnazo, wanapenda dunia zaidi kuliko akhera. Laqad akhadhna mithaqa bani Israil, Allah anasema tumechukua miadi kwa wana wa Israeli, miadi yenye uzito wa kiapo. Akhadhna min alyahudi alahda, tumechukua ahadi kutoka kwa Mayahudi, yani wenyewe wameahidi. Almuakkadi ala alimani billahi wa rusulihi, ahadi tuliyochukua kwa wana wa Israeli yenye uzito wa kiapo, waliahidi kwamba watamwamini Allah imani sahihi na watawakubali mitume watakaotumiwa. Waliahidi hivyo, ahadi nzito. Akhadhna min alyahudi alahda almuakkad ala alimani billahi wa rusulihi, tulichukua ahadi nzito kwa Mayahudi kwa watamwamini Allah ipasavyo na watawaamini mitume atakaowatuma. Qala fil bahri, shekhe aliandika tafsiri ya Bahr al-Muhit amesema alipotafsiri aya hii akasema hivi: hadha ikhbarun bima sadara min aslafi al-yahudi. Hapa Allah ametuwekea statement, anatujulisha kilichotokea kwa Mayahudi hao wa mwanzo. Ingawaje Qur'ani imekuja na Mayahudi wapo Madina pale, Mayahudi wa Madina wanasemeshwa kwa toni ambayo kama na wao walikuwepo zama hizo, kama tulivyopita kwenye Suratul Baqara, wanaambiwa Mayahudi waliopo Madina na Mtume Muhammad, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha, nyinyi mlipoua mtu halafu mkawa mnatupiana pira, mkakaribia mlete vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hasa hawa waliopo Madina, wakati tukio limetokea wakati wa Musa, Kwa nini? Kwa sababu walioko Madina sasa hivi wanayaenzi maovu ya wale waliowatangulia, kwa hiyo na wao wanafananishwa na wale. Wewe ukishabikia mauaji ya dhulma waliofanya watu wa karne 60 zilizopita, na wewe unaunganishwa nao, unakuwa mshabiki wao, chawa wao. Watu weshadhulumu, alafu wewe unashabikia dhulma, unaorodheshwa katika lile kundi. Ndo maana yake. Hadha ikhbarun bima sadara min aslafi lyahudi, habari hii Allah anatupa kwa yaliyotokea, yaliyojiri kwa Mayahudi wa zamani, lakini wanasemeshewa maneno yale ya Mayahudi wa zamani Mayahudi waliopo sasa. Min naqdhi almithaq, hao Mayahudi wa zamani ndo walokuwa wakiahidi jambo hawatimizi ahadi zao, wanatengua ahadi. Alladhi akhadhahu ta'ala alaihim, ahadi ambazo Allah alizichukua kwao. Mitume aliyowatuma wakati huo walikuwa wanawatamkisha maneno ya kuchukua ahadi kwa kiapo, na wakakubali. Mkiletewa jambo na Mola wenu mtalikubali, tutalikubali. Je, nikiondoka mimi akija mwingine mtampokea, mtamkubali? Tutamkubali. Allah akileta mabadiliko kidogo kwenye sheria zama zijazo, watakaokuwa hai katika nyinyi mtakubali, tutakubali. Vitu kama hivi vilikuwa vinatokea. Wamajtarahuhu min aljaraim, Allah pia anatusimulia makosa waliokuwa wanayafanya Mayahudi wa zama hizo za zamani, mara kwa mara wanafanya makosa ya maksudi. Tena aljaraim alizami, wanafanya makosa makubwa, sio madogo madogo, makosa makubwa kwenye akida, ibada, miamala, dhulma. Wamechukua ahadi, halafu zile ahadi wanazitengua, wanafanya watakavyo. Min takdhibil anbiya, makosa makubwa waliokuwa wanayafanya ni kuwakadhibisha mitume. Anakuja mtume, wanamwambia hatukutambui, we muongo, we sie. Wakati walisema Allah akituletea taarifa, akituletea mtume, akituletea kitabu tutakikubali, lakini kwa sababu kinachokuja kinakwenda kinyume na matamanio yao, watu washa plani ya kwao, washajenga sera zao, unakuja mwongozo unawakatalia walichokipanga, wanatakiwa wafuate kilichokuja. Hapa wanakuwa wanakataa, sisi tuna sera yetu, tuna dira yetu, tuna mikakati yetu, tuna nini, hatuwezi kufuata hicho, tunafuata tulichopanga wenyewe. Ndo tabia yao. Wakatli baadhihim, si kuwakadhibisha tu, wengine wamewaua. Yani anakuja mtume, wanamuona huyu jamaa shida, sasa tumtupe tu, basi anauawa. Kwa hiyo kuna mitume wamekadhibishwa. Kumkadhibisha ni kusema hatukutambui, wewe sio mtume, fanya yako, achana na sisi. Wamewakadhibisha. Wengine wanaona huyu jamaa shida, tushamgomea lakini hakubali, ana msimamo, wanamuua Mayahudi. Sasa na hawa waliopo leo wakiiga sera za wale, ndo zinakuja kauli za kuwaunganisha na wale, nyinyi na wale jora moja, nyinyi mlifanya jambo fulani, jambo lenyewe limetokea karne za mbali huko nyuma, hawa hawakuwepo, lakini kwa sababu tabia ya wale ndo wamevaa wao, wanahukumiwa ni kundi moja. Wa haulai akhlafu, hawa waliopo sasa hivi ni vizazi na vizazi vingi vilivyokuja baada ya wale. Kwa nini hawa wanasemeshwa kwa lugha ya wale? Ni kwa sababu hawa wamekopi na kupesti yale ya wale waliowatangulia. Haulai akhlafu ulaika, hawa waliopo sasa ni matokeo ya waliokuwepo zamani, ni vizazi vyao, descendancies. Faghayyara bid'a ma yasduru minhum lirusuli min aladha wal asyan. Kwa hiyo hao waliopo sasa wanabadilisha ile haki ikija wanaiseti katika batili kwa mtindo waliokuwa wanawafanya ndugu zao wa zamani. Kwa hiyo yale yaliyotoka kwa mitume waliotumwa wao yasipokubaliana na mipango yao wanayakataa.
Halafu wanawafanyia maudhi na wanakuwa hawawasikilizi. Mtume anapingwa hivi hivi hadharani, hilo bwana chukua mwenyewe, hatukusikii, hatukufuati. Idhaka shinshinatun min aslafihim. Kwa hiyo kitendo wanachokifanya Mayahudi wa leo ni copy to write na kitendo walichokuwa wanafanya Mayahudi wa zama hizo. Hawa wanayaenzi yale maovu ambayo wenzao walilaaniwa kwayo, na wao wanaendelea nayo yale yale. Kwa hiyo Allah anasema laqad akhadhna mithaqa bani Israil, hawa wana wa Israeli tulichukua ahadi zenye uzito wa kiapo kwao. Walisema ukija ujumbe kutoka kwa Mola wao hawapingi, wataukubali, lakini ndo waoneni walivyo hivyo. Wa arsalna ilaihim rusula, tena cha ajabu si watu wapumbavu kuwa hawajui wanachokifanya, si watu wa kuwa hivyo, kwa sababu kwenye taifa lao tumeshatuma mitume wengi tu. Ni watu ambao wanaelewa wanachokifanya, si wajinga. Wa arsalna ilaihim rusula, wana wa Israeli tumepeleka mitume wengi kwao, wengi kwa hakika. Yani arsalna lahumur rusula, tumetuma kwa wana wa Israeli mitume, liyurshidahum, ili wawaongoze, wawaelekeze. Wayubayinuna lahum amra dini, tumewatumia mitume watakaowaongoza kwenye masala ya dini, na dini ndo mwenendo wa maisha, the way of life. Vipi Allah anataka viumbe wake waishi, kawaletea utaratibu. Hawa wanaishi nje ya huo utaratibu. Mwongozo wameletewa, wameukataa. Waongozaji wamekuja wengi kwao, wamewakanusha. Kullama jaahum rasulun, hawa wana wa Israeli, kila anapowajia mtume, kila Allah akiteua mtume katika taifa la Israeli, akaja kwao, bima la tahwa anfusihim, akawaletea jambo ambalo nafsi zao hazikubaliani nalo. Kila nikiwapelekea mtume akawaletea jambo ambalo halipendezi kwenye nafsi zao, fariqan kadhabu, matokeo yake mitume wengi wana Waisraeli waliwakadhibisha. Wana Waisraeli waliwakadhibisha mitume wengi. Kuwakadhibisha ni kusema tunakukataa, hatukuelewi, fanya yako, achana na sisi. Sisi tuna sera zetu, tuna miongozo yetu, tuna hivi, hayo yako sisi hatuyatambui. Kwa hiyo mitume wengi wamekuja na utume wao bila mafanikio, hawakusikilizwa na watu wao wana wa Israeli. Fariqan kadhabu, wengi katika mitume wana wa Israeli waliwakadhibisha. Kullama jaahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, yani kullama jaahum rasulun min ulaika rusuli, kila akiwajia mtume wana wa Israeli katika hao mitume waliotumwa kwao, bima yukhalifu ahwaahum, akija na jambo linalopingana na sera zao, rai zao, mitazamo yao, washahawatihim, na interest zao. Wana interest zao wenyewe, tuna sera, tuna dira, tuna hivi. Kwa hiyo akija mtume na jengine tofauti na walichojipangia, matokeo yake ndo yanakuwa haya, fariqan kadhabu wa fariqan yaktulun. Kuna kundi kubwa la mitume wana Waisraeli waliwakadhibisha kusema hawa watambui, na kuna wengineo katika mitume wana Waisraeli waliwaua. Yani mtume anauawa kikatili na watu wake. Kadhabu taifatan minar rusuli, kuna timu ya mitume wa Kiisraeli wamekataliwa na watu wao wana Waisraeli. Yaktuluna taifatan ukhra minhum, na kuna kundi jingine la mitume wana Waisraeli wamewaua. Kama inatosha kumkanusha, sema hatukutambui, fanya ya kwako, ikawa basi watamuacha, lakini hawamfuati. Lakini akawa na msimamo, analinda sera yake huyo mtume, analinda anachokisimamia.
Wakimwona ni shida wanamuua. Ni watu wa kawaida wanaishi juu ya ardhi hii, viumbe wameumbwa, lakini wanashindana mpaka na muumba wao aliyewaumba. Akiwaletea kitu ambacho muumba anataka, viumbe anasema hichi hatukubaliani nacho, achana na sisi. Qala al-Baidawi, Baidawi amesema wa innama jia bi, statement imekuja kwa sigha hii, wakatalu, wakatalu, na wameua. Maudhia katalu, mahala pa kusema katalu ikaja wakatalu. Ala hikayati alhala almadhiya, imekuja hivyo kwa kusimulia hali ya tukio lililopita nyuma zamani, istihdara laha, lakini lisomeke kama liko active, liko live. Tukio limetokea, lakini jinsi linavyosimuliwa kama liko active, liko hai sasa hivi. Wastifdhaan lilqatli, halafu pia ni kuonyesha, ni kumfadhaisha yule anayejihusisha na hayo mauaji. Yaani mauaji yametokea zamani, anatupiwa nayo, anasemeshwa nayo mtu aliyopo sasa hivi, nyinyi mmeua, mmeua mitume, wakati hawa sasa hivi hajaja huyo mtume. Lakini kwa sababu hii tabia walionayo, wanashabikia tabia kama hii waliokuwa nayo wazee wao huko nyuma, wanaenzi maovu yaliyofanywa na wazee wao, wanaunganishwa nayo kwamba kuambiwa kitendo wanachokifanya hawa typically ndo kile kile cha babu zao, hawa ndo wale, hawa ndo wale, yale yale walioyafanya waliowatangulia wanayahuisha sasa yako hai. Watanbihan, na lugha iliyotumika inatupa sisi utanabahisho, tunatanabahishwa ala anna dhalika min dinihim, hii tabia walionayo Mayahudi sasa ndiyo mwenendo wao wa maisha waliokuwa nao tangu hao wazee wao wa zamani, ndo hivi hivi walivyokuwa, hivi ndo walivyo. Anna dhalika min dinihim madiyan wa mustaqbilan, tunajulishwa hawa watu hii ndo sera yao, ndo mwenendo wao wa maisha tangu zamani, na sasa hivi ndo wako hivi, mpaka tunakoendelea watakuwa hivi hivi, hawabadiliki. Hii ndo tabia yao. Dhalika min dinihim, hii ndo dini yao, ndo ustaarabu wao, ndo mwenendo wao wa maisha. Madhiyan, huko zamani waliopita, wa mustakbilan, na tunakokwenda watakuwa hivi hivi, hawachenji. Maana hawa ndo wanawalienzi lile jambo, wanazaa na kizazi wanakielimisha hivyo hivyo. Wa muhafadhatan ala ruusil ai, pia Allah ametumia utaratibu huo ili kuhifadhi viishio vya aya. Aya zinaishia kama ingekuwa ni ushairi kwa vina. Kwa hiyo Allah ametusimulia vizuri. Wahasibu, wamefanya makosa, wanaletewa mitume wanawakadhibisha, na wengine wanawaua, halafu wanachukulia poa tu, wanaona jambo la kawaida tu. Wahasibu, wenyewe wanadhania wakifanya hivyo, alla takuna fitnatun, hakuna lolote linalotokea, hamna fitna, shafanya tushaua, kama walivyosema inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallah, huyo anayeambiwa mtume wa Mungu Isa, si ndo tushamuua. Mayahudi ndo wamesema hivyo, na Isa ni mwenzao katika wana wa Israeli, katumwa kwao, wamemuua wanavyosema. Lakini Allah anasema huyu hawakumuua, wako waliowaua kweli, lakini huyu wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Allah anasema huyu hajafa. Lakini wako waliowaua kama Yahya na baba yake Zakaria, wameuawa, ni wana wa Israeli pia. Wanafanya vituko vyao hivi, Wahasibu, halafu wanadhania, wanachukulia, alla takuna fitnatun, hakuna lolote litakalotokezea, si ndo tushafanya na hamna kitu kitachotokezea, hakuna fitna yoyote. Wadhanna banu Israil, wanadhania wana wa Israil, alla yusibahum balaun, kwa kitendo walichokifanya wao wako safe, hakuna lolote litakalowatokezea. Sisi tushafanya hivi na hamna litakalotokezea, hakuna atakayetufanya chochote. Ndo kama hivyo misimamo yao. Wahasibu alla takuna fitnatun, wenyewe wanadhania hapatokuwa na fitna yoyote kwa maudhi wanayoyafanya. Yani maana yake wadhanna banu Israil, wana uhakika wana wa Israil, alla yusibahum balaun wa adhabun biqatli al-anbiyai, mitume washawaua na hakuna lolote litakalowasibu katika balaa au adhabu. Sisi tushamuua huyu jamaa anazingua na hatutopatwa na lolote. Ujasiri kiasi hicho wanao. Watakdhibi rusuli, pia wanadhania wako salama kwa kosa lao la kuwakadhibisha mitume. Kaja kajidai mtume, tumemkataa, sisi tushamkataa na hakuna lolote litakalokuwa. Ightiraran biimhali llahi azza wa jalla lahu, wanadanganyika kwa sababu Allah hapelekeshwi na viumbe wake. Ightiraran ni ghurur, wanadanganyika biimhali llahi, kwa kule Allah kuwapururia. Yani unaua wewe, halafu ukasikiliza siku mbili tatu ukajiona ukosefu, ukasema hakuna chochote kitachotokezea, mimi ndo nishafanya, hata huyo Mungu mwenyewe haniwezi mimi. Hivi ndo wanavyoishi wana wa Israeli. Wanadanganyika kwa sababu vile wakifanya maovu yao wanaona hakuna hatua ya haraka inokuja wakachukuliwa. Labda wamemuua mtume wakaangamizwa, wakageuzwa makima kama huko zamani. Hivi wakipururiwa wanajiona jambo la kawaida tu, hata Mungu mwenyewe kishatutema sisi, hawezi kutufanya chochote. Kwa hiyo kinachowadanganya ni imhalullahi azza wa jalla lahum, ni kule Allah kuwapururia, akawachukulia, anawasubiri siku ya malipo. Wenyewe wanajiona tushafanya na tuko salama, hatupatwi na baya lolote. Fahamu wasamu. Kwa hiyo kwa kujidanganya kwao, kwa sababu hawajachukuliwa hatua, fahamu wasamu, wakajipofusha na wakajiziwisha. Amu ndio ile kama ile ambayo umyun, kipofu. Amu wamejifanya vipofu kama hawaoni alama za kimaumbile hivi, wamejifanya kama hawaoni na nyoyo zao zimetulia, wanadhani hawachukuliwi hatua yoyote. Wasamu, alafu wakajifanya viziwi, masikio wanayo lakini kama hawasikii, hata zile aya za kitabu chao zikisomwa haziwaathiri, hazina uzito nyoyoni mwao. Kwa hiyo wanakuwa wao kama ni vipofu, hawaoni kwa macho yao, wanakuwa kama ni viziwi, hawasikii kwa masikio yao. Tamadu fil ghayyi wal fasadi, yani wamejikita na wanaendeleza tabia ya jeuri, dhulma na ufisadi, kufanya uharibifu. Fahamu anil huda, uongofu wanao, lakini wakajipofua wakafanya kama hawauoni. Amu anil huda, wamejipofua ule muongozo walioletewa kwenye kitabu hata hawautazami. Kama si Qur'ani tunayo, lakini haituongozi Qur'ani, tunaongozwa na vifungu vya bungeni na baraza la wawakilishi na maazimio ya vikao vya wakubwa wanaokaa wakapanga wakatunga, ndo vinatuendesha. Qur'ani hatuitekelezei lolote linaloagiza, na wao ndivyo walivyokuwa. Mwongozo wanao wa kuwafanya baada ya kuondoka duniani wasiwe na hofu wala huzuni. Wao hawautaki huu kwa sababu wanayo wanayojipangia kwenye vikao vyao. Hayo ndo muhimu yanayotendewa kazi. Mwongozo upo, lakini wakajipofua wakafanya kama hawauoni. Wasamu, halafu wakajiziwisha wakajifanya ni viziwi, yani simail haki. Haki inazungumzwa, lakini wale wanaoizungumza haki ndo maadui zao, wanawachukia kama hawaisikii vile ikisemwa. Jamani, Mola wenu anasema hivi, kakataa hivi, kahimiza hivi, yanasemwa, Lakini kama hayasikilizwi na mtu, hayaingii masikioni. Sammu an istimai lhaqi, wamejiziwisha. Haki inasemwa tu, lakini masikio yao hayaisikii haki. Wana wa Israeli. Sasa wengine wasokuwa Waisraeli wakiiga watakuwa na wao Mayahudi vile vile wana wa Israeli. Wa hadha ala tashbihi bil a'ma wal asami, lugha aliyoitumia Allah amewafananisha watu hawa na watu waliokosa hawasi ya macho na masikio, kawafananisha na vipofu na viziwi, kwa sababu macho yao haki ipo mbele yao, lakini hayaioni haki, na masikio yao haki inazungumzwa, lakini hayaisikii haki ikizungumzwa. Liannahu, kwa sababu la yahtadi ila tariqi rushdi fi dini. Mtu huyu mzima ana macho yake, ana masikio yake, anao ubongo, anao moyo, lakini haongozeki kwenye njia ya sawasawa ya dini. Dini kwake si kitu chenye maana, ana mambo yake mengine yenye maana kuliko dini. Kwa hiyo mtu wa dini ndo adui yake, na dini yenyewe ndo kikwazo kwake, anaona cha malengo yake ya dunia. Kwa hiyo anapambana na dini na anapambana na watu walioshika dini, ndo maadui zake. Liiradhihi ani nadhari, anakuwa hivi kwa sababu macho anayo lakini haangalii, na masikio anayo lakini hayatumii kusikilizia. Kile kinachotakiwa kusikilizwa yeye anakipuuzia, hasikilizi haki wala haangalii haki, anaangalia cha kwake mwenyewe, kipaumbele chake ambacho kakiweka nafasi ya kwanza. Thumma taba Allahu alaihim, pamoja na ukorofi walioufanya, lakini Allah alikuwa na utaratibu wa kukubali toba zao. Inaweza kapingwa mtume mwingine, halafu wakaja mtume mwingine kaja na mikakati yake, basi wakasema tukubaliane naye. Allah akakubali toba yao akawasamehe. Qala al-Qurtubi, Qurtubi amesema fil kalami idmarun ay uqiat bihim alfitnatu fatabu fataba Allahu alaihim. Kwenye maneno kuna kitu kimelengwa, lakini kimaandishi hakipo, kimeashiriwa tu kwamba wamekosea makosa makubwa, halafu Allah akawakubalia toba zao. Wamekosea makosa makubwa, wakajipofua, wakajifanya hawaoni, wakajiziwisha, wakajifanya hawasikii. Thumma taba Allahu alaihim. Sasa bure bure tu kakubali toba yao, kasema nimekusameheni? Hapana. Lakini Qurtubi anasema fil kalami idmarun, kwenye maneno kuna jambo lililodhamiriwa halikuwekwa kimaandishi. Yani linachokusudiwa hapa, uqiat bihimul fitnatu. Si huko juu tumeambiwa walidhani wahasibu alla takuna fitna, walidhania iko fair tu hawatoadhibiwa. Allah aliwapa fitna, ilishuka kwao balaa ikawa ni kubwa. Fatabu, wakakubali kutubu, wakarudi kwa Allah kwa sababu ya jambo lililowafika. Walidhani itakuwa fair tu, hawafanywi kitu, lakini Allah aliwafanya kitu mpaka wakaona tulipokosea tulifanya maasi makubwa, basi tutubie. Kwa hiyo fitna iliwajia, na walipoona hawaiwezi, fatabu, wakatubia toba ya kweli. Fataba Allahu alaihim, Allah akakubali toba yao. Ni maisha yanaenda jil baada jil, yani generation baada generation. Hapa pamekuja hili likaleta athari hii, pale palikuja lile likaleta athari hii. Kwa hiyo maisha yanaenda kwa taifa hili la Israeli. Kwa hiyo walitiwa fitna kwa sababu ya makosa yao, wakaona fitna hii ni babu kubwa, iko nje ya uwezo wetu, wakasalim amri, wakatubu kwa Allah. Allah akakubali toba yao, kwamba waheshimu na wafuate miongozo ya mitume wao kama walivyoahidi kwa mujibu wa viapo walivyokula. Thumma, kesha baada ya muda, baada ya toba yao, mbele huko amu wasamu, wakarudia yale yale, wakajipofua kama hawaoni na wakajiziwisha kama hawasikii, yani wakarudia tena, maana ndo tabia yao endelevu.
Mtu anasema basi nimekoma kwa sababu kuna jambo limemzidi kimo. Akiona basi kaachiwa mwanya kidogo, anarudi kwenye yale yale ya zamani. Kwa hiyo walitubu, Allah akawakubalia toba yao, mambo yakawa nafuu. Lakini wakaelemea tena kwenye dunia, thumma amu wasammu, wakaikataa dini, wakawa kama vipofu hawaoni haki, na kama viziwi hawasikii haki. Kathirun minhum, wengi kati yao wakawa hivyo. Walioikubali haki na wakadumu nayo ni wachache, lakini thumma amu wasammu kathirun minhum, wengi kati yao wana Waisraeli wakaendeleza yale yale, wakajipofua na wakajiziwisha kama hawaoni na hawasikii haki, wengi kati yao. Amia kathirun minhum, walijipofua wengi kati yao wakajifanya hawaoni. Wasamma, na wakajifanya viziwi. Baada tabayuni alhaqi lahu, baada ile haki kuwabainikia, haki imewekwa wazi mbele yao, wakajifanya viziwi kama hawaisikii. Yani sio interest yao kufuata haki, kufuata dini. Interest yao ni kujiridhisha, kufuata akili zao. Mtu anakuwa na akili yenye ubunifu, kwa hiyo anabuni jambo, anasimamia ubunifu wake, huku kwenye kitabu haangalii chochote. Wallahu basirun bima ya'malun. Aya imemalizia kwa kusema Allah ni mwenye kuona wanayoyafanya. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah ni mwenye kuona wanayoyafanya. Yani aya kwa mfano ipo kwenye Suratul Baqara, tumesomewa kwamba Allah anamlaani mwenye kuwa na amali ya uchawi, lakini watu wanarithishana uchawi, wanasomeshana uchawi, na hata kama akasoma hiyo dini atatumia hizo aya za Allah kuzikejeli na kuzifanyia dhulma, na huku anajua ni sawa sawa na yule aliyeambiwa huyu kipofu macho yake hayaoni. Kwa leo inshallah tufikie hapo.